Yanga na quality kubwa sana kuonyesha hilo, lakini hizi goli 8 ni mazoezi kuelekea kumsaka mtu ambaye aliwahi kutukimbia kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Yaani kwamba ni ujumbe, kuna mtu mnamtafuta.
Huu ujumbe tu, kuna mtu hapa tunamtafuta aingie kwenye mfumo wetu, tumpige hizi chuma 8 kama hizi 8, 9, 10. Timu yetu ina uwezo wa kumfunga mtu yote kwenye ligi kuu. Yaani hizi goli ulizoziona zimefunga. Shembolo na search.
Siogope.
Na wewe umekuwa kama maduduka?
Kuwa na amani.
Uwezo wa kumfunga mtu yoyote goli kama hizi kwenye ligi kuu inawezekana.
Kumbe password yako 88 au goli la Yanga?
Kaka una hapa?
Unajua password yako goli 8.
Kaka una hapa? 8. Niambie.
Password imekuwa goli 8 tena.
1 2 3 4 5 6 7 ndo password yake.
Fumao
Mimi sijui kaeka tangu lini.
si
Hiyo password umeweka tangu lini?
Wataiba simu kaka.
Na basi aya, do.
Wape shairi la 8.
Wape shairi. Mkome kutufananisha Yanga ni namba 1. Stendi tumewakalisha wamekula goli 8.
Bwana Godi, umeutazama mchezo vizuri, lakini Stephane Aziz Ki kambani magoli 4, assist 2, amehusika katika magoli 6. Kumekuwa na skendo kwamba Stephane Aziz Ki huenda akakosekana Young Africans. Kama Stefan anakosekana msimu ujao kama taarifa zinavyoeleza, huenda ameacha pengo kubwa sana Young Africans kwa hiki ambacho anaendelea kukifanya.
Azizi ni professional, mchezaji mkubwa. Kwangu mimi kama kuna mchezaji amewahi kucheza kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye hao wachezaji wageni, Azizi ndo the best of the best katika wachezaji wote waliowahi kucheza professional kwenye ligi yetu ya nyumbani. Kwa hiyo akikosekana kwenye timu yetu litakuwa ni pengo kubwa, lakini no doubt ni kwamba ana kiwango kikubwa kuliko wachezaji wengi, ambapo kwa wachezaji waliobaki bado, kwa wachezaji waliokuwa kwenye ligi ya nyumbani, simuoni mchezaji ambaye anaweza akawa na uwezo mkubwa kama huyu. Kwa hiyo kaja akatoa somo. Professional wengi wameshaona namna gani ambavyo Azizi amecheza, ameonyesha uwezo wake, kwa nao wanaweza wakacheza kama Azizi. Ambao mpata bahati kucheza na Azizi timu moja, kwao pia linaweza likawa ni funzo, lakini siamini kwa rais wa klabu ya Yanga, kwa sababu Yanga inapenda kuwa na wachezaji wakubwa, quality player, kwa sababu ya kile kile ambacho tunakitafuta kwenye Champions League. Malengo ni kuleta kombe la CAF Champions League. Kwa hiyo unahitaji kuwa na quality na wachezaji wakubwa kama Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo mimi naamini tutaendelea kuwa naye. Kama tutamkosa basi inshallah viongozi watatafuta mchezaji mwingine mwenye kaliba ya kina Stephane Aziz Ki.
Bana Fumau, kwenye ushindi wa leo neno lako moja ni lipi, lakini kwa mashabiki, lakini pia kwa Young Africans wenyewe ni mabingwa watetezi kwenye ile kombe la CRDB?
Sisi ni mabingwa watetezi na tunaenda kulitetea kweli kombe letu, tunamaanisha. Hizi goli 8 ni salamu tosha kwa JKT ambayo alijaribu kutustopisha katika mbio zetu za ubingwa pale.
Alafu nao.
Sijui kwa nini hujawazungumzia.
Endelea.
Shafahamu alijaribu kutustopisha kwenye mbio zetu za ubingwa lakini alishindwa, alipata sare. Sasa namwambia umekutana katika kombe ambalo huwezi kupona. Na hii salamu aliyetukimbia kama anatutaka kweli, kama anataka kweli amfunge Black Star.
Amfunge Singida. Amfunge Singida.
Amfunge Black Star. Hii si haina mwenyeji wala haina mgeni. Akimbii mwanangu. Hii mazoezi atafanya kwake na mimi nafanya nyumbani, tuenda kukutana dimbani. Si alikimbia kule, huko anakuja geto lenye moto.
Bwana Godi, Fumau amegusia hapa kuhusiana na JKT Tanzania. Mechi ya mwisho na JKT Tanzania, Young Africans kule Meja Jenerali Isamuhyo ni bila kufungana. Ni wazi JKT wanalitaka kombe la shirikisho la CRDB wakiwa wanaenda kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Hii mechi kwako wewe, nusu fainali dhidi ya JKT Tanzania, ni mechi aina gani kwa upande wako?
Kwanza wanapaswa kujua hii sio ligi kwamba labda mchezo kisha sare umeisha. Hii inatakiwa iishe, mmoja atoke ili mwingine aendelee na mashindano. Kwa hiyo JKT Tanzania wanajua walichokifanya kwenye ligi kuu Tanzania bara kwenye ule mchezo ambao tulicheza nao, na walipata support kubwa sana kutoka kwa Madunduka. Kuanzia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya wachezaji, namna ambavyo waliwakaribisha Madunduka katika uwanja wao ule. Taarifa zote tunazo. Wajue kwamba Yanga hii ukirudiana nayo wakitaka kuja kulipa kisasi chao, kisasi kinakuwa sio kidogo.
Mechi ya kwanza CEO wa JKT alisema kwamba hii ni mechi ya kisasi. Mnaenda kukutana tena na CEO wa JKT Tanzania Bin Kazumari Jemedari Saidi.
Mwambie hivi Yanga inakuja. Yaani mwambieni tu Yanga inakuja. Tutakavyokwenda itakuwa ni semi final kuitafuta finali ambaye tunamtaka mtu ambaye alitukimbia kwenye ligi. Yaani ndio lengo letu. Kwa hiyo akaye ajue kwamba anacheza na mtu ambaye anacheza na yeye lakini anamuwaza mtu ambaye alimkimbia kwenye ligi kuu. Tutamfunga kama ambavyo amefungwa stendi.
Alicho
Hautaamini. Yaani atafungwa kama ambavyo kafungwa stendi. Ile JKT ile mnaiona nyinyi ile. Si mnaiona ina kaza ile?
ya Wilson Nangu ambaye
Tutamfunga kama ambavyo amefungwa Stand United.
Bana, mchezaji wa Stand United kwa hiki ambacho kimetokea leo hii Godi, mmewafunga lakini pia mkampa pesa kama mashabiki wa Young Africans. Si kwa
Yanga ni timu ya wananchi, timu ya wananchi, timu ambayo inathamini wananchi wote. Hii sio mara ya kwanza, mliona ambacho walikifanya Selebwenzi kwenye uwanja huu tulivyocheza nao. Selebwenzi alifanya kitu kikubwa na mashabiki wa Yanga tulimpongeza Selebwenzi kutokea pale. Selebwenzi ameondoka na kiwango kikubwa, na hata mechi nyingine za Premier League alionyesha kiwango ambacho wachezaji wengine hawakutegemea kwamba Selebwenzi atakionyesha. Na sio mchezaji wa kwanza, ni naweza kusema kama ni mchezaji wa tatu hivi anapata bahati hiyo kwenye kupewa heshima na mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo kwa Saidi hii inaweza ikawa kwake ni mara ya kwanza kukutana nayo kama surprise, lakini anatakiwa aongeze juhudi. Ana kiwango kizuri kwenye fullback ya kulia, kapiga pasi nzuri, kaiba mali, alikuwa anajua kukimbia vizuri kwenye maeneo sahihi. Si kwetu tumeona tunampongeza na ameonyesha kiwango kizuri tofauti na wachezaji wengi ambao tumecheza nao stand hapa leo. Saidi kaonyesha kiwango kikubwa, kwa kila mtu amefurahia kiwango chake. Kama itampendeza President wa Young Africans, dirisha kubwa la usajili kwa wachezaji wazawa sio mbaya.
Side.
Yaani kwa wachezaji wazawa sio mbaya, sio haba.
aende kubisha hodi.
Kaka, wachezaji wanacheza kwenye timu ndogo. Kucheza kwenye timu kubwa unaweza kuwa mchezaji mkubwa kwa namna ambavyo unapata benchi la ufundi zuri, viongozi wazuri, wanakupa vyakula kwa wakati, mazoezi unafanya kwa wakati. Nyingine inawezekana mchezaji huko akawakonda huyu, anaweza kaa stand huko lakini akawakonda katika hiyo stand yenyewe. Mimi sinakwambia kwenye hiyo stand yenyewe anaweza akawakonda huyu, lakini kwa sababu ana mambo mengi ya kufanya ndio maana unaona kama hivyo, labda kiwango chake unakiona kama hivyo. Akija kwenye timu kama hizi za mpira anaonyesha kiwango kizuri, atapata wakati mzuri wa kufanya mazoezi. Sio yeye, Faisal alikuwa kama Side, Sheani alikuwa kama Side na wengineo mnawaona, lakini kwa sababu wamekuja kwenye vilabu vikubwa, wametengenezwa, wamepata nafasi za kufanya mazoezi na walimu na benchi la ufundi zuri. Kila mwalimu anakupa tekniki zake, unazidi kukua kwenye soka. Kwa hiyo Side ni mchezaji ambaye akienda kwenye vilabu vikubwa ana uwezo wa kuonyesha ukubwa wake.
Godi goli 8 imekwenda kuwa historia si katika CRDB tu, mpaka NBC, mpaka huko Championship. Hakuna timu iliyoshinda goli 8 kwenye mchezo mmoja. Kwanza, kwa nini Stendi amekula dozi ambayo pengine imekuwa kubwa kwake? Na Young Africans inadhamiria nini msimu huu?
Hii inaweza ikawa ngeni kwa watu wenu au kamkumbe kamkumbe, lakini kwa mashabiki wa Yanga wala sio ngeni, kwa sababu kama unafuatilia vizuri, timu ya kwanza kushinda bao 5 kwenye ligi kuu ilikuwa ni Yanga. Timu ya kwanza kushinda bao 6 kwenye ligi kuu ilikuwa ni Yanga. Na timu ya kwanza kufunga magoli 8 katika mashindano ya Tanzania msimu huu ni Yanga. Kwa hiyo kwa sisi mashabiki wa Yanga sio